Sema haleluya.
Haleluya.
Ezekieli anaendelea kusisitiza, anasema pamoja na hayo ulitoa wanawako na binti zako ulionizalia, ukawatoa sadaka kwao ili waliwe.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Kumbe kuna wakati wazazi wetu wenyewe wanatutoa sadaka ili maisha yetu yaharibike, ili kila tunachopata kiliwe na adui.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Wakati ulipozaliwa, mama wanaelewa, mtoto anapozaliwa kinachochungwa sana ni kitovu.
Amen. Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Kinachungwa ndani ya siku 7, kisipoanguka ni siku 14.
Ndio. Amen.
Na hauwezi kukitoa mwenyewe, wala hakiwezi kukatwa.
Amen.
Ni lazima kianguke chenyewe.
Amen. Amina.
Sema amina. Na madaktari watakushauri, watakwambia usimuoshe, usigusishe maji pale, wala usikiguse mpaka chenyewe kifanye nini?
Amina. Amen. Amina. Amen. Kianguke.
Kianguke. Sema amen.
Amina.
Zamani walikuwa wanapewa spiriti wanaweka, lakini kipindi hiki wanashauri kisiguswe na chochote, kwa sababu ni rahisi bakteria kupita pale, na wakipita wanaharibu system ya maisha ya mtoto.
Amen. Amina. Amen. Ndio. Amen. Amina.
Kitovu manake ni chanzo, kianzio.
Amen.
Nini kitovu? Sema amina.
Amen. Amina.
Hata tunaposhughulikia matatizo ya watu tunashughulika na vitovu.
Amen. Amen.
Manake kitovu, wapi tatizo limeanzia?
Amina.
Na kitovu ndipo mtoto anapoanzia kutungwa, ndipo mtoto anapoanzia kutengenezwa.
Amen. Amen.
Sasa adui anajua akikamata kile ameshika system ya maisha ya ule mtoto.
Ndio. Amen.
Hata atakapokuwa akazeeka akawa na mvi, lakini maadamu amepata kitovu hakutakuwa na shida yoyote.
Ndio.
Sema amina. Ndio maana watu ambao wameandaliwa kwa ajili ya kurisishwa mambo fulani katika ukoo wao, wale wanaofanya hizo kazi hawana pressure, kwa sababu wanasema kitovu chake tunacho.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Kwa hiyo aende kokote atakakokwenda, lakini mwisho wa siku kupitia kitovu tutamrejesha hapa.
Amina. Amen. Ndio. Amina.
Sema amen yenye uhakika kabisa.
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wako wasikie.
Amina.
Sasa wakati unasubiri kitovu cha mtoto kianguke, hapo ndipo mama mkwe, shangazi, mjomba, mama mkubwa anajipanga na yeye huko aliko, anafunga safari, anauliza kitovu kimeshaanguka.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amen. Ndio. Amen. Amina.
Lengo lake akipate ili akafanye maagano nacho.
Amen. Amina.
Wakati mwingine ugomvi kwenye familia, vitovu vinagombewa.
Amen. Amen.
Mama mkwe anakigombea, mama mzaa mke naye anakigombea.
Amen.
Manake upande wa mke wanakitaka na upande wa mume nao wanakitaka.
Amina. Amina.
Unajiuliza kina nguvu gani? Kuna kitu gani hapo mpaka watu wagombane, mpaka kununiana kwa sababu ya kitovu?
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Kumbe system ya yule mtoto na ukuaji wake na hatima yake iko ndani ya kile kitovu.
Ndio. Amen. Amina.
Sema amina yenye ushindi kabisa.
Amina.
Na utamuona akisha kipata, yeye amerizika na safari anaaga, anasema nishamuona mtoto, sina pressure.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Asipokipata, hapo ndipo pana subira ya watakatifu.
Ndio. Amina.
Atanuna, atakasirika, na anawezekana ikapita hata mwaka mzima bila kuongea na wewe, kwa sababu umemnyima kitovu cha mtoto.
Amen. Amina.
Na kila wakati na kila siku atakuwa anakidai, anamuuliza mtoto wake, kile kitovu mlipeleka wapi?
Amen. Ndio. Amen. Amina.
Unajiuliza kuna nini? Kuna siri gani?
Amen.
Kumbe wanatafuta namna ya kuja kumrithisha majini yao, kumrithisha uchawi wao, kumrithisha mizimu yao.
Amina. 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 Amina.
Kaa chonjo sana wewe mama unayezaa wakati huu, kitovu cha watoto wako kuwa nacho makini.
Amen. Amen. Amen.
Sema amina.
Amina.
Wakati ule sisi tulipoteza kwa sababu wazazi hawakupata neema ya kujua siri ya kitovu.
Amen. Amina.
Wao walijua wakishazaliwa mtoto mila na desturi zitafuatwa, atamkabidhi mama mkwe, ataweka kwenye mgomba, na sababu ya kuweka chini kwenye mgomba haijulikani.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Sema amina popote Ulipo.
Amina.
Ndio maana ule mgomba mpaka leo unalindwa kwamba hauwezi, hautakiwi umalizike lile shina lake, kwa sababu kuna vitovu vya watoto pale.
Amen. Amen. Amina.
Endapo ule mgomba utamalizika, manake future ya watoto inakuwa inaharibika.
Ndio. Amen.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Leo nataka nikutoe kwenye mgomba katika jina la Yesu.
Amina.
Hautakuwa tena na muunganiko wa mgomba, bali utajiunganisha na Yesu kupitia kitovu.
Ndio. Amina.
Ule muunganiko wa kwenye mgomba tunaukatilia mbali, alafu unajiunganisha na nguvu za Yesu mahali ulipo.
Amina. Amina.
Sema amina yenye uhakika kabisa.
Amina.
Sema ameni mpaka wasikie popote walipo.
Amina.